Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
MUBENGA pamoja na Diamond Platnumz ni maadui ambao waliwahi kutokea kwenye maisha ya OMMY Dimpoz, na uadui ambao uliweza kujitokeza si kwamba walipigana mangumi, waliibiana vitu, waliweza kupokonyana warembo labda, la hasha, bali ni uadui tu ambao uliweza kujitokeza straight slowly kutokana na kazi zao za kimziki pamoja na maisha kwa ujumla. Ni kwamba pia OMMY Dimpoz alikuwa haelewani vizuri sana na MUBENGA, pia alikuwa hayuko vizuri sana na Diamond Platnumz, lakini ameweza kutoa machozi ya furaha pale South Africa mara baada ya MUBENGA kuweza kuingia katika sehemu ambayo alikuwa amepanga OMMY Dimpoz na kuweza kuteta naye chumbani kwa takriban masaa yapatayo mawili, wakiwa wanateta na kuongea na kufarijiana juu ya matatizo ambayo walikuwa nayo before na juu ya matatizo ambayo anaendelea nayo for this time OMMY Dimpoz akiwa huko Afrika ya Kusini. Diamond ameguswa sana na kile ambacho kilikuwa kinaendeshwa na ama kinaendelea katika maisha ya OMMY Dimpoz, especially matatizo ambayo yalikuwa yanamsumbua. Oh yeah. Nikaona pia na mi HB HAS BILLION inabidi nipitie na kutafuta ni nini ambacho OMMY Dimpoz ameweza kukiona na kukiongea juu ya kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, bila kumsahau MUBENGA ambaye anapatikana kule kule Afrika ya Kusini, or we call it South Africa. OMMY Dimpoz amesema kuwa kwa upande wake yeye ameweza kushukuru zaidi, na anasema yeye tu sio Mtanzania peke yake bali pia ni kama ndugu yao, ndiyo maana pia ameweza kwenda kumuona, na kwa sasa hivi haoni kama ana tatizo la aina yoyote ile kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, bila kumsahau pia MUBENGA. Anashukuru sana kwa kuweza kuwajali ama hawa watu wawili kuweza kumjali sana OMMY Dimpoz mpaka kufikia hatua ya kuweza kwenda kumuona. So anasema pia kuwa kiukweli kabisa historia yetu imekuwa ni kubwa sana kipindi cha nyuma, na ninaamini mimi kila kitu kinaweza ikaja kikakaa sawa. So tutegemee tu kuona urafiki mkubwa zaidi ukiwa unaendelea kati yetu sisi wawili. HB HAS BILLION. Bwana, tutegemee kuona korabo nyingine kati ya OMMY Dimpoz na Diamond Platnumz, kwa sababu kama uadui umeisha straight, kuna uwezekano pia wa kazi kuanza upya, kama tulivyokuwa tunajua kuwa OMMY Dimpoz alikuwa karibu na Diamond Platnumz kabla hata kwenda kusainiwa chini ya Rockstar 4000 recording label ambayo inafanya vizuri nchini Tanzania. Bwana, unaweza ukaacha komenti yako kutokea katika hiyo nchi ambayo upo hapo kwenu. Nadhani HB HAS BILLION mbashara na kufikia. Cha kufanya tu, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HB TV, umebonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, ili uwe unapata post notification. Asante na endelea kukaa karibu na HB TV HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.